Tumekutanika hapa ili kutoa tuzo hizo mbili kwa ndugu zetu wawili, ndugu yangu JB pamoja na Phina ambao wameshinda HAPAwards. HAPAwards ni kifupi cha Hollywood African Awards ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. Wakati tunashangilia ushindi huo, tuchukue nafasi kuwapongeza sana washindi wetu. Tunawapongeza kwa sababu mara zote sisi tunaziona hizi tuzo ambazo wamepata, lakini hatuoni njia ambazo wamepita kufikia kupata hizi tuzo. Ni njia ngumu, njia zenye miba, njia zenye milima, njia zenye mabonde. Na ndio maana sisi wote hapa hatujapata, wamepata wao tu, kwa sababu sisi hatujapita hizo njia, sisi hatujakutana na hayo magumu ambayo wamekutana nayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza, lakini pia kutambua ugumu wa njia ambazo wamepitia, ili katika nafasi zetu mbalimbali tuzifanye hizo njia kuwa nyepesi katika siku za usoni, kwa sababu kuna ugumu mwingine ni ugumu wa ukweli, lakini ugumu mwingine ni ugumu wa kutengenezwa na watu mbalimbali. Unaweza kuwa unatengenezwa na marafiki zetu, unatengenezwa na familia, lakini unaweza kuwa unatengenezwa na sisi watendaji wa serikali. Sasa pale kwenye ugumu ambao umetengenezwa na una msingi wa kutengenezwa, basi ni wajibu wetu kuondoa, ili kesho tupate akina JB wengi zaidi, tupate akina Phina wengi zaidi. Nipata fursa ya kuongea na Mheshimiwa Rais mapema leo asubuhi, nikamjulisha anachokuja kukifanya hapa. Mheshimiwa Rais ametuma salamu za pongezi, ameniagiza niseme yafuatayo. Anapongeza sana wasanii wetu wawili JB na Phina kwa heshima kubwa ambayo wameiletea Tanzania, na naahidi kwamba serikali yake itaendelea kushirikiana na sekta ya sanaa kwa manufaa makubwa ya nchi na kwa manufaa ya wasanii wanaohusika. Hizo ni salamu mahususi za Mheshimiwa Rais ambaye amenielekeza nizilete kwenu na mimi nazileta kama nilivyoelekezwa. Kwetu sisi Tanzania tuna bahati sana. Tuna bahati kwa sababu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitengeneza nchi hii tofauti na nchi nyingine. Inawezekana hatuoni hivyo vitofauti vidogo vidogo, lakini ndio tumefanya sisi kuitwa Watanzania hivi leo. Lakini kuwa na sifa tofauti na nchi nyingine. Jambo la kwanza, Mwalimu Nyerere alitufanya sisi tuwe na lugha yetu ya taifa ambayo sasa imekuwa lugha ya kimataifa, lugha ya Kiswahili. Na juzi nilitembelea BAKITA, nikaambiwa na katibu mtendaji pale, watu ambao wanaongea Kiswahili sasa hivi duniani ni milioni 500. Sasa kwetu sisi huwa ni mtaji. Mtaji kwa sababu nchi nyingine ambazo zinatuzunguka nyingi sana hawana lugha moja. Kuna wakati ni kwenda nchi fulani, singependa kuitaja, unaangalia taarifa ya habari ya nchi ile saa 2 usiku, kwa dakika 3 wanaongea lugha fulani, alafu kwa dakika 3 nyingine wanaongea lugha nyingine, kwa dakika 3 nyingine wanaongea lugha nyingine, mpaka wamalize lugha 8.
Ndio taarifa ya habari imeisha. Sisi Watanzania hatulioni hilo. Yaani tuna bahati ya kuwa na lugha moja. Sisi taarifa ya habari hii kuweka Azam TV pale, sijui TBC, lugha hii moja inapigwa pale mpaka inaisha. Lakini wenzetu hao wanabadilisha lugha mara 8 kwenye taarifa ya habari. Sasa jiulize, JB ungekuwepo kwenye nchi hiyo, unatengeneza movie utumie lugha 8, ingekupasua kichwa kiasi gani? Fina anatengeneza mziki, aweke lugha 8 kwenye huo mziki, kwa sababu ukiweka kwenye lugha nyingine neno hilo hilo kwenye lugha nyingine inaweza kuwa tusi. Kwa hiyo wengine wakazani unawatukana sasa, kumbe wewe umechange lugha. Sasa huu ni mtaji kwetu sisi, ni uwekezaji ambao Mwalimu Nyerere aliuweka. Inafanya kazi zetu za sanaa na mziki ziwe na unafuu kidogo, lakini Watanzania wote waweze kuzielewa kirahisi. Lakini pia ni mtaji kwa hawa watu milioni 500 duniani ambao wanaongea hii lugha yetu ya Kiswahili. Sasa wewe ukisema uimbe utengeneze movie kwa lugha hiyo ya kabila hilo, utapata watu milioni 500 duniani? Haiwezekani. Sasa huu ni mtaji ambao kama Watanzania lazima tuutumie ipasavyo, kuhakikisha kwamba tunakamata soko lote la Kiswahili, afu baadaye ndio tunafikiria lugha nyingine kwa zile tafsiri ambazo huwa zinapita chini ya mziki au chini. Sasa huo ni mtaji ambao ningependa sana tuutambue, lakini tujue kwamba tunatumia kiasi gani. Sekta ya filamu, mkae mkao wa kula. Tunaenda kufanya mashirikiano na Waturuki ili tuweze kuongeza ubora zaidi wa kazi zetu. Hii yote ni miongozo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye anahakikisha sera, sheria, kanuni na miongozo katika sekta hii ya sanaa inaboreshwa zaidi. Nimetembelea taasisi hizi mbili, na hapa sisemi kwa sababu wako hapa, tuliongea huko ofisini kwao. Tumekubaliana tuzo ya filamu na tuzo ya mziki tunaenda kuziboresha. Ile ya mziki tumeshateua na kamati maalum ambayo inakwenda kuishauri serikali, na siku yoyote tutazindua ile kamati. Na kwenye tuzo za filamu tunataka kuboresha sana sana. Daktari hapa ameshaleta mapendekezo ya kuboresha. Nikuombe daktari, mapendekezo uliyoleta yale, hebu kwanza ukae na wadau unao waongeze input zao, afu ndipo niletee tena. Ili atakapokuja kwangu mimi nijue na mawazo ya wadau tayari yapo kwenye mapendekezo. Umefanya kazi nzuri kuleta mapendekezo yale, lakini ongeza mawazo ya wadau.